Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Umefurahi?
Vizuri mno.
Umetazamaje chama lako siku ya leo hapa ikiwa inawania nafasi ya kufuzu timu 64 ambazo zitaenda kushuania michuano hii ya Azam Sports Federation Cup msimu huu?
Kikubwa maana ni mwendo unaendelea. Mwendo wa ushindi unaendelea.
Mwendo wa ushindi
Unaendelea. Kwa hiyo sina hofu na hilo jambo.
inaleta matumaini.
Matumaini makubwa sana. Na mwaka huu ubingwa ni kazi yetu.
Ubingwa wa FA
Ni kazi yetu kuchukua. Sio kwamba ni FA tu. Ni ubingwa FA tunachukua, ligi kuu tunachukua.
hadi ligi kuu.
Hadi ligi kuu tunachukua.
Lakini umewaonaje hapa wachezaji wenu, namna gani ambapo umeona performance yao kuanzia dakika za mwanzoni mpaka dakika za 90 yote kukamilika?
Ni mchezo sio mzuri sana, sio mbaya sana, kwa maana kunapata nafasi wachezaji ambao walikuwa wako nje ya benchi. Pia kuweza kunyosha viungo na kuweza kukaa sawa na wenzio kidogo. Kwa hiyo mchezo ni wa kawaida kutokana na timu ambayo tunakutana nayo. Unajua huwezi kutumia sana nguvu kubwa sana kwa timu ambayo mpinzani kwamba kwetu kama ni dhaifu.
Mpinzani wao
Kwa hiyo tutumia nguvu kubwa sana kwa sababu tunakwenda kukutana na ni dhaifu kwetu.
alikuwa dhaifu.
Magoli kibao wamekosa, penalty wamekosa. Yaani tumecheza mchezo ambao uko chini sana kwa kiwango.
Kwa nini sasa ilikosekana?
Ni kutokana na jinsi timu ilivyokuja. Kutokana na timu ilivyokuja ndivyo ambavyo tumeweza kucheza nao. Kutokana na uwezo wao. Maana hata hizo goli mbili pia maana yake ilikuwa ni ndogo, ni zaidi ya goli 7. Nafasi za wazi, penalty kutokana na timu yao ilikuwepo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwetu sisi ni jambo simple sana. Ni kazi yetu ambayo hiyo tunaiweza. Huu ushindi zaidi wa 8 huu. Huu ushindi wa 8. Toka tumeenda Mashujaa, tukaenda Geita, sisi tunashinda tu.
Nyinyi mnashinda
Wakaja JKU tukapiga, akaja Mtibwa tukapiga, akaja KMC tukapiga, si ndivyo?
JKT.
Akaja JKT Tanzania tukapiga. Kwa hiyo na huyu naye amejiingiza katika laini, sisi tunapiga. Atakuja mwingine sisi tunagonga, tunaondoka mbele.
Kwa hiyo sasa hivi hiyo ndo mwendo wenu nyinyi, akija mtu
Huo ndio mwendo wetu sisi. Na hii sio sasa tu, hata msimu wa mwaka jana tulifanya vibaya na hawa Namungo, tukafanya mechi 8 mfululizo. Kwa hiyo mwendo bado unaendelea na kwani ndio mwendo ambao unaendelea kwa kila msimu. Kwa hiyo hatuna hofu hilo jambo.
wanasema bwana Azam siku hizi mmebadilika sana, mnagawa tu dozi ya 5G, kila mtu anayekuja hapa 5G kasoro mchezo huu wa leo tu wa Alliance. Namna gani ambavyo mnaona mmebadilika na ubora wenu sasa hivi upo wapi haswa?
Yaani ubora maana yake timu ipo katika muunganiko mzuri. Sio kati, sio wale wachezaji wa mbele wala sio wachezaji wa nyuma. Wote wako katika muunganiko uliko sahihi. Kwa hiyo lazima timu ifanye vizuri. Timu ikiamua kupanda inapanda, ikiamua kushuka inashuka. Kwa hiyo ni timu iko safi sana.
Sawa, kauli moja, namuona mpinzani wako anakupumulia zaidi katika msimamo wa ligi kuu. Namna gani ambavyo unamwambia na una kauli gani kwake? Young Africa na Simba Sports.
Yaani maana yake kwamba Yanga wanakuja, kwa maana sisi tumezidi michezo miwili mbele kama sikosei. Kwa maana yake tunachokifanya sasa ni kujipanga vizuri zaidi kukabiliana nao watu. Na tunajua kwamba sasa wakishatoka huko kwenye mambo yao watakuja kwa kasi mno. Kwa kasi mno. Sasa hiyo kasi yao sisi tunazidi kuwasha moto zaidi, kwamba hawataweza kutufikia hiyo hatua.
Shukrani sana.
Asante.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52 827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo,